Meneja, habari yako?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa rehema zake, tuko salama salimini.
Maandalizi kiujumla, tulikuwa tunataka kusikia kutoka kwako kama kiunganishi wa benchi la ufundi na wachezaji ukiwa katika eneo la katikati tangu siku ya kwanza hadi leo tunazungumza na wewe. Walichokileta wachezaji wapya waliokuwepo kwenye timu, wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita na maandalizi yote kiujumla hadi hivi sasa.
Tuko wiki ya tatu kuelekea wiki ya nne. Tulifika hapa tarehe 30, tulianza katika mji wa Egypt, mji wa Ismailia na sasa hivi tuko Cairo. Ieleweke tulikuja kwa mafungu kwa kiasi fulani kwa sababu kuna commitment za wachezaji tofauti, usajili ulikuwa unafanyika. Mwisho wa siku tumefanya combination ambayo kwa asilimia takriban 95 tunaweza kusema tumefanikiwa kupata kikosi kamili kikifanya mazoezi ndani ya wiki kama au wiki mbili ndani ya msimu. Na ukumbuke wachezaji pekee ambao mpaka sasa hawajafika ni wale wachezaji ambao wako katika timu za taifa ambazo tunategemea Mwenyezi Mungu akijalia inshallah baada ya kumaliza hii pre-season kwa msimu huu kutokea Egypt tukirudi Dar es Salaam wataungana nasi. Coordination, mahusiano ya wachezaji si mbaya sana. Ni nzuri kwa sababu ukumbuke kikosi chetu hatujakibadilisha kwa asilimia kubwa. Kikosi chetu kimebadilika katika uchezaji kwa maana ya kwamba kikosi cha kwanza kimebadilisha takriban wachezaji watatu kama sio wanne. Lakini wachezaji ambao walikuwa sehemu ya timu wengi hawatokuwa sehemu ya kikosi cha msimu huu. Maana yake ni kwamba katika uboreshaji wetu wa kikosi tumerekebisha pale ambapo tumepunguza wachezaji kwenye kikosi cha kwanza na vile vile tumeboresha wachezaji ambao hawakupata nafasi kwenye msimu uliopita, ambao tunaamini wachezaji wengi tulioleta msimu huu wamekuja kuongeza chachu, wamekuja kuleta ushindani, wamekuja kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaweza kupambania namba. Kwa hiyo msimu huu unaweza kuwa bora zaidi kuliko msimu uliopita kwa sababu wigo na upana wa kikosi umeongezeka. Umeongezeka kwa maana ya kwamba tuna wachezaji ambao wengi wametoka sehemu wanacheza, they have an experience kuhakikisha kwamba wanakuja kutupa kilicho bora. Naamini kwamba mwisho wa siku uhusiano na mahusiano ya timu kwa wachezaji wapya na wachezaji wa zamani uko katika level nzuri na ni level ya juu kabisa.
Walau kwa uchache, kwa nini tulianza Ismailia tumekuja kumalizia hapa Cairo?
Unajua kwenye pre-season kuna mambo mengi ambayo unayataka. Mazingira, hali ya hewa, mnaita vitendea kazi, mechi za kirafiki, kwa sababu lazima unapojifunza kitu uweze kukipata kile kitu ukionyeshe katika sehemu ambayo ni stahiki. Unaweza ukaenda sehemu moja ukapata facilities lakini usipate hali ya hewa ikawa mbaya. Unaweza ukapata hali ya hewa usipate friendly games. Unaweza ukapata. Kwa hiyo Egypt ni sehemu peke yake ambayo kwanza wako juu kwenye kiwango cha soka. Lakini vile vile ni sehemu ambayo ni kiunganishi kwa timu nyingi ukanda wetu wa Afrika, hata ukanda wa Kiarabu, kuhakikisha kwamba wanakuja kufanya pre-season zao hapa. Kwa kwetu inaturahisishia kwamba tumefika hapa ili tuweze kupata vitu vyote vinne kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulianzia Ismailia kupata zile basics za kwanza kwa maana ya facilitations, kwa maana ya kwamba kujenga miili katika utayari wa kuhakikisha kwamba unakuja kwenye kupambana. Tumekuja Cairo kwamba kuhakikisha vile vile tunakuja kwenye kitu cha pili, kwa sababu cha pili ambacho tumesema hali ya hewa na kila kitu, lakini na facilitation hapa ni nzuri, lakini hapa tumeweza kupata mechi nyingi za kirafiki. Tunaweza hata kuzichoka hizi mechi kwa maana ya kwamba mechi ziko nyingi, watu wanaotutamani sisi na sisi tunaowatamani wao wako wengi, lakini isipokuwa kwa sababu muda ni mchache tumeweza kupata hizi mechi tatu kama sio nne ambazo tunatumalizia msimu.
Sawa, mashabiki wa Simba wanatamani kusikia kutoka kwako nini ambacho kinaendelea sasa hivi kuelekea siku ya kilele cha Simba Day. Mambo mazuri, mambo ya maana.
Kama nilivyosema awali, maana yake nimezungumzia utayari wa timu. Utayari wa timu, ukiangalia kikosi ambacho tumekiondoa cha msimu uliopita tukijiandaa kwenye msimu mpya. Lakini ukumbuke msimu uliopita hatukupata wiki nne kama tulivyopata msimu huu. Naamini kwamba msimu huu unaweza ukawa bora zaidi kwa sababu kwanza mwalimu amepata alichokitaka, ingawa muda sio stahiki sana, lakini angalau umeongezeka kuliko msimu uliopita. Tukizungumzia Simba Day Nazungumzia kwa upana wa Simba Day, nazungumzia na upana wa msimu mpya ambao unakuja. Ni msimu ambao naamini, siwezi kuwa mtabiri, lakini naamini kutokana na maandalizi ambayo yanaendelea na utimamu wa mwili, akili na mazingira, technical staff pamoja na uongozi kwa upana wake, tunaweza kupata kilicho bora. Ukiangalia kama nilivyosema ni kwamba wachezaji waliopungua ni wachache, walioongezeka ni bora. Tuje kwenye Simba Day. Kwa nini tunakuja kwenye Simba Day? Tunakuja kwenye Simba Day kwanza kuangalia kile kitu ambacho tumekitengeneza. Pili, kuona wale wachezaji ambao sisi tumewasajili kwa msimu huu. Na vile vile ni mtoko. Unaona, ukumbuke ni sehemu ambayo watu wanaweza wakaja na familia, ina entertainment, ina burudani, ina playtimes, ina kila kitu. Kwa hiyo wanasimba wote kwa umoja wao, na waomba waje watoe ushirikiano kwenye Simba Day, waje kuiona Simba Day yao, na vile vile waone wachezaji, na vile vile waangalie kila kitu ambacho tulikuwa tunajifunza huko.
Kama itakupendeza sawa, isipokupendeza tunaweza tukawa tumemaliza. Usajili umemalizika?
Usajili Simba haujaisha. Haujaisha. Nakumbuka awali watu walisema 9, wengine wakasema 8, wengine wakasema wangapi. Mimi nakumbuka nilisema kama sio 11, 12 inaweza kufika 13. Usajili wa Simba Sports haujakamilika. Usajili wa kimataifa unakamilika tarehe 30 mwezi huu. Usajili wa loko unakamilika tarehe 7. Sisi hatujamaliza usajili. Sisi tunategemea kutengeneza kikosi kilicho bora kwa wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Ukumbuke wachezaji wa ndani bora wanacheza kwenye Simba Sports Club. Huwezi kuwa timu bora kama una wachezaji bora wa ndani. Huwezi kuwa timu bora kama una wachezaji wazuri kutoka nje. Kwa hiyo sisi usajili hatujamaliza, na Mwenyezi Mungu akitegemea, na inshallah naamini kabisa inshallah Mwenyezi Mungu kwa rehema zake tutamaliza usajili wetu salama, na nawahakikishia watu watafurahi na watu watapata kile kilicho bora na utakuwa msimu mzuri.
Hebu rudia, na nini hiyo? Na nini?
Tuongeze nguvu, tuhakikishe kwamba ile slogan yetu ya nguvu moja tunaifanyia kazi. Tuondoe hizi tofauti kama zipo, lakini tuhakikishe kwamba hizi changamoto zote ndogo ndogo tayari tunazitatua. Ukumbuke kazi yetu kubwa kutengeneza timu. Ukishaweza kutengeneza timu, haya mambo ya nje ya uwanja tushirikiane kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Karibuni Simba Day.
Inshallah.
Inshallah.